Mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kisekei, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa Lumbar disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea hivi. Kwa hiyo aidha aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, au kwa ajili ya kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.
Mahali hapa leo wametamalaki, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu, na wewe njoo uone mkono wa Bwana Mungu wetu.
Kanisa Emmanuel Kanisa. Kwa majina naitwa Furaha Swea Tizeba au Mama Tizeba. Mimi ni muumini wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania Kiseke na ninatokea Lumala.
Ndio.
Mahali hapa nina mwaka wa 3 sasa na nimeanza mwaka wa 4 toka nimekuwa muumini mahali hapa. Mwenyezi Mungu amenitendea mengi huko nyuma kwa ambayo niwahi kutoa shuhuda, lakini siku ya leo nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya kunitetea. Siku ya jana asubuhi nimeamka nikiwa na changamoto moja ambayo kwa kweli kwanza sikutarajia kufika mahali hapa siku ya leo.
Ndio.
Nimelala vizuri usiku wa kuamkia jana. Nilivyoamka jana alfajiri, nimeamka kitandani naona sina mkono, sina mguu, mdomo mahali upande wa kushoto pia haufanyi kazi na ulimi mzito. Kwa madaktari wanajua kabisa kwamba tayari ile ilikuwa ni kiashiria cha kwamba tayari nimepata stroke.
Ulikuwa unasikiaje kiasi kwamba unasema sina mkono wala mguu? Ulikuwa unasikiaje hilo eneo?
Ninasema hivyo kwa sababu nilivyoamka nainua mkono, yani sihisi mkono kama upo, na baada ya kushika mkono namna hii nasikia mkono wote umekufa ganzi. Nikajaribu kuinuka nikakaa. Nikajaribu katika hali ya kawaida, kuna ile hali mtu anaweza kupata tu ganzi, unafanya kama hivi labda unasikia ganzi baadaye inaachia. Lakini mimi nijaribu kwa namna ile haikuwezekana. Nikainuka kwamba niinuke niende chooni kwa ajili ya haja ndogo. Najaribu kutembea, mguu pia hauwezi kuinuka. Yani ni mguu mzito, ninavyoinua mguu, yani kwa watu ambao wamewahi kupata stroke nadhani mnaona mtu ambaye akijaribu kuinua mguu tayari mguu umeshakuwa mzito. Yani nikajilazimisha hivyo hivyo kwa kushika ukuta mpaka nikaingia chooni. Nilivyotoka chooni nikajiuliza ni nini kimetokea, kwa sababu nimelala nikiwa mzima lakini sikushtuka usiku. Lakini katika usingizi naamka, hiyo ilikuwa kwenye saa 1 tayari niko katika hali kama ile.
Ndio.
Nilitafakari sana kwamba ni nini, sikuwa naelewa. Lakini nikakumbuka tunaye Mungu anayeweza, anayeponya.
Amina.
Nikakumbuka watu wengi ambao wamepata uponyaji wakiwa na stroke mahali hapa kanisa la Mtume Paulo. Nikamwambia Mungu, kuna watu wengi wamekuja kanisa la Mtume Paulo, wameguswa na mtume wa Mungu aliye hai Dr. Wilbard Mpapi, wamepona. Mahali hapa nilipo niko mbali, lakini najua mkono wa Mungu hauwezi kushindwa kufika mahali hapa. Nikajiunganisha na mtume wa Mungu, nikamwita, nikamwambia mtume wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, nikaunganisha na mkono wa Yesu Kristo na malaika watakatifu wanaofanya kazi na mtume wa Mungu mahali hapa. Nikasema Mungu nitetee. Nikamkumbusha Mungu, Mungu kumbuka sadaka ninazokutolea.
Lakini bado kumbuka Mungu, ninakuchezea, ninakuimbia, nisipopona mguu huu ama mkono huu, maana yake sitoweza kutumikia. Baada ya hapo nikachukua maji ya baraka. Maji ya baraka kama alivyokwisha eleza mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Kadinda kwamba ni maji ambayo tunakuja nayo kutoka nyumbani, unaweza ukakinga bombani ama ukanunua dukani. Yale maji nikakumbuka niko nayo. Na mara ya mwisho mtumishi wa Mungu aliomba kwamba maji haya anayageuza kuwa asidi, kwa maana ya kwamba yatakwenda kuteketeza kama ni magonjwa na chochote kile ambacho hakimtukuzi Mungu. Kwa hiyo nikachukua yale maji, nikaanza kupaka yale maji kwenye mkono na mguu, najimwagia, najimwagia, naambia Mungu, naomba unitetee. Mungu unayefanya kazi na mtume wa Mungu, malaika watakatifu mnaofanya kazi na Mungu, naomba mnitetee. Basi ile hali ikaendelea kama dakika kadhaa. Mister alikuwa amelala, nikamwamsha, nikamwambia baba samahani, nimepata changamoto. Ni nini kimetokea? Nikamwambia tazama, siwezi kutembea, siwezi kuinua mkono, tayari mwili umefanya nini? Umekufa ganzi. Akaniuliza tatizo ni nini? Nikamwambia kwa kweli hata mimi sielewi. Nimelala vizuri lakini nimeamka tayari niko katika hali kama hiyo. Basi akasema sasa inabidi tuende hospitalini. Kweli alijitahidi. Mnavyosema kwamba mtu ukiwa na changamoto inafika mahali huwezi hata kujihudumia.
Ndiyo.
Siku ya jana mimi hata nguo ya ndani nimefanya kusaidiwa kuvaa, siwezi kwa sababu mkono mmoja tayari umeshakufa ganzi. Basi akawa amenisaidia shika mkono, tumetoka tukapaka kwenye gari, nikaondoka kwenda hospitali. Lakini wakati huo pia Mungu naomba unisaidie. Mtume wa Mungu Dr. Wilbard Mpapi, naomba unitangulie. Wewe ndiye bingwa ukishirikiana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tunaye Mungu anayefanya kazi, Mungu ambaye yuko juu ya miungu yote. Kwa hiyo nikawa nikienda safarini ninaomba, ninaomba mpaka tumefika Bugando. Tumefika Bugando, baada ya kuwa wamepima walikuta pressure iko juu sana.
Ndio.
Baada ya kuona iko vile, basi wakaniweka sehemu ya uangalizi na wakaanza kunihudumia. Baada ya pale walichokifanya wakaoda vipimo kwamba niende, maybe inawezekana kukawa na tatizo kwenye ubongo ama kwenye moyo, kwa sababu juzi kabla ya siku mbili nilikuwa nikisikia maumivu kwenye moyo sehemu hii ya kati na pembeni. Kwa hiyo nikapelekwa, wakapima ECG. Walivyoipima ile ECG ikaonekana iko normal. Wakanipeleka kwenye CT scan, nikaenda nikapimwa kichwa, ni penyewe wakakuta vipimo vyote viko sawa. Na kwa hiyo baada ya kuwa wamepima ikaonekana hakuna tatizo, lakini akasema inawezekana kukawa na hali ambazo kitaalamu namna wanavyoelezea kwamba kuna namna ambavyo inaweza katokea ubongo ukakosa oxygen na ikapelekea hali hiyo ikajitokeza. Na ndio maana wakaamua kupima kipimo cha ECG. Lakini kwa vipimo vyote ikaonekana kwamba hakuna tatizo. Basi nikazidi kumwomba Mungu, na maji yangu ya baraka tayari nilibeba ile chupa. Kwa hiyo nikawepo yale maji naendelea kunywa. Nachotaka kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, haya maji ya baraka yanayoombewa na mtume wa Mungu tuyatumie vizuri, na tukiwa na imani Mwenyezi Mungu anatenda. Mimi sikuamini kama leo hii ningeweza kutembea. Hata anayeniona hapa anaweza akashangaa, lakini mpaka saa 9 kuelekea saa 10 jana jioni nimetoka Bugando nikiwa natembea. Kwa hiyo niliishia namba 2. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Na karatasi hiyo pembeni ni vipimo ambavyo vilifanyika katika hospitali ya Bugando ili kuhakiki ni nini tatizo ambalo limepelekea shida hiyo.
Emmanuel wana wa Mungu, na karibuni katika ushuhuda kutokea kanisa la Mtume Paulo makao makuu hapa jijini Mwanza eneo la Kiseke. Nami nikuleteaye maelezo ya vitambulisho hivi ni Daktari Mwaziri Mwandamisi Elias Nyanza. Hapa tunavyo vipimo vya Mama Furaha Tizeba. Hiki ni kipimo cha ECG kinachoangalia umeme wa mwili, lakini maendeleo ya mapigo ya moyo na kadhalika. Kimechukuliwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando. Tuanze kwanza kwa vipimo vingine hivi vya daktari hapa. Tunaona tuna kipimo cha radiolojia, hiki kinaangalia sasa, kinaendana pamoja na hivyo. Tuone daktari hapa anasema ameona multiple classification. Ukiangalia katika mfumo wake wa ubongo kumekuwa na hali ambayo sio ya kawaida, lakini vipimo vingine vilikuwa sawa isipokuwa tu hapa anasema hakuona kitu ambacho kilikuwa kinashangaza sana katika vipimo hivi.
Kwamba anasema no abnormality seen in this study. Unaweza kuona kwamba alikuwa hajiwezi kabisa, lakini vipimo hapa vya radiology vinaonyesha kwamba hakuwa na tishio kubwa. Lakini sasa tukienda kwenye vipimo hivi vingine ambapo waliangalia cholesterol, kiwango cha mafuta ambayo ni mabaya mwilini yalikuwa ni makubwa kabisa 5.41. Unaweza ukaona hapo kwa mtu mzima haipasi kuzidi 5. Na unaona mafuta ambayo sio rafiki mwilini nayo yalikuwa katika kiwango kikubwa zaidi. Kwa vipimo hivi kwa yeye vilikuwa vinazidi 3.01, lakini kwa mtu mzima ambaye yuko sawa inatakiwa kuwa chini ya 2.59. Unaweza ukaona hapo. Lakini hali yake ya mapigo ya moyo na pressure ilikuwa imepanda kabisa. Kwa mtu mzima inatakiwa angalau isizidi 120 ya 80, lakini hii ilikuwa 135 kwa 92. Kwa hiyo hii ni hatari zaidi, na athari, wana wa Mungu, za pressure inapokuwa kubwa namna hii inaweza ikasababisha aidha moyo kutanuka au ikasababisha mtu kupata kupooza. Maana yake hii pressure ilikuwa ni ya juu kwa mtu mwenye umri huu. Na hata waliporudia tena katika vipimo hivyo vya pressure bado ikawa juu zaidi kutoka ilipokuwa ile ya chini, ilipokuwa 90 na kitu, sasa ikapanda. Ya chini hii ni muhimu zaidi, maana yake hapa tunaangalia vitu viwili, pressure ya juu na ile ya chini. Hapa ikapanda ikawa 133 badala ya 120, na ya chini badala ya 80 ikawa 103. Kwa hiyo alikuwa katika tishio la kupata hypertension, shinikizo la damu. Na unaweza ukaona kila wakirudia ilikuwa inapanda zaidi. Kwa hiyo mama alikuwa kwenye hatari kubwa zaidi ya shinikizo la damu, maana ilipanda mpaka 144 kwa 103. Kwa hiyo unaweza ukaona hii hatari ambayo imejiainisha hapa. Kwa hiyo kwa vipimo tu hivyo ukiviangalia vinaonyesha mama alikuwa kwenye hatari ya kupata shinikizo la damu, lakini kupata kupooza vile vile. Maana yake hili shinikizo lisingetibiwa, lisingepata uponyaji wa aina yoyote ile, ina maana kwamba tungekuwa tunamuona mtu ambaye tayari mkono na mguu labda na nusu ya mwili wake wote ukiwa haujiwezi tena. Na tuna dawa hapa umezishika. Hizi dawa ni za nini sasa?
Hizi dawa walisema ya kwamba kuna dawa inaitwa Junior Aspirin ambayo katika hali ya kawaida mtu anapopata shida kama hii kwenye ubongo wanahisi inawezekana kukawa na mgando wa damu ambao ukitumia hiyo kidogo inasaidia kwa ajili ya, kwa wameitoa tu kama tahadhari kwa ajili ya kuitumia. Na hii inaitwa Rosuvastatin ambao waliniambia niwe na meza kidonge kimoja usiku.
Wana wa Mungu, hizi ni dawa tu. Moja ni ya hiyo ya kufanya damu iwe nyepesi kidogo angalau ili kujaribu kupunguza shinikizo la damu, lakini kuna hii dawa ya kupunguza haya mafuta mwilini ambayo inaashiria kwamba alipewa matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya kanda Bugando, pamoja na madawa yote haya na nini, lakini hali ikabaki pale pale.
Nachoweza kusema kwa kweli, namshukuru Mungu sana tu kwa kunitetea, kwa sababu katika hali ya kawaida dawa hizi nimeanza kuzitumia usiku, lakini mpaka saa 10 hiyo narudi nyumbani nilikuwa na uwezo wa kutembea mimi mwenyewe, nina uwezo wa kushika kikombe nikanywa maji ya kunywa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu.
Na matibabu hayo wakati yanaendelea, wewe ulikuwa ukitumia maji ya baraka pamoja na kumuita Mungu na kujiungamanisha na mtume wa Mungu aliye hai.
Ndiyo.
Tumshangilie Mungu kwa namna ambavyo kila tunapomuita anafika na kila tunapomhitaji kijiunganisha na mtume wa Mungu aliye hai, kila kitu kinakuwa sawa. Tuendelee.
Labda tu kwa kifupi, siku ya leo napenda nimshukuru Mungu sana kwa kunitetea, lakini nawasihi waumini wenzangu, ikiwemo kama kuna mtu yeyote anayenitizama, mahali hapa ni mahala patakatifu. Mungu aliyeko mahali hapa anafanya kazi yake. Ukimuita mahali popote ulipo, hata kama uko mbali ya kanisa, uko nje ya Mwanza, Mungu ana uwezo wa kukutetea na kukuponya. Kwa hiyo tumtumainie Mungu, tumtumikie Mungu na tumuite Mungu mahali popote yeye anasikia.
Amina, amina. Mungu ni mwema.
Na kabla hatujamalizana ushuhuda huu, Mungu anatupitisha katika mambo mengi na ni muhimu tu ni kusimama na kumtumikia. Hii haikuwa mara ya kwanza kwa mama huyu kupata changamoto, lakini Mungu akampitisha. Na ndio maana mtume wa Mungu anapotukumbusha mara kwa mara kwamba usifurahie kupokea muujiza, lakini simama na umtumikie. Unaweza ukaona hapo katika ibada ya uponyaji na kufunguliwa iliongozwa na mtume wa Mungu aliye hai Daktari Wilbard Mpapi. Kipindi hicho mama huyu alikuwa na changamoto ya mimba isiyoeleweka, lakini kwa nguvu tu ya neno kutoka kwa mtume wa Mungu aliye hai, dada huyu anapokea uponyaji.
Fire in the name. Fire, roho ya mateso. Machungu, tulisema tangu juzi ni wiki ya kutoa machungu. Kutoa mateso, machungu nabeba msalabani, nafuta machungu. Angalia, nafuta machungu. Natoa machungu. Natoa machungu. Natoa machungu. Natoa machungu. Natoa machungu. Natoa machungu na mwili wako. Na kilicho tumboni kuanzia leo kama sio cha Yesu, nakisambaratisha. Fire, angalia. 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 Tumbo, figo, ini, mapafu, operation, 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 operation kwa jina la Yesu. Uchafu wote, roho ya taraka, roho ya mafarakano, roho ya kugombana, roho ya machafuko, uhasama kati yake na mume wake, fire, fire, kwa jina la Yesu. Fire, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fire! Hebu mwamsheni. Mwamsha. Una shida kwenye tumbo mama. Eh?
Linaniuma.
Na? Kwa nini nakwambia unaniona chomaanisha?
Eh?
Una shida kwenye tumbo.
Ndio.
Umeelewa? Naona kama sio ni fungus niseme kwenye kizazi.
Ndio.
Eh? Ulishaenda hospitali?
Nienda lakini nitumia dawa.
Wame?
Nienda nitumia dawa lakini
Walikwambia nini?
aliniambia tu ni hali ya kawaida. Sasa sijui.
Hamna cha kawaida. Out Jesus name. The right name of Jesus. Fire! Operation. Mimi hata hiyo mimi mwana maombi. Ila tumezoea shida kama wale ng'ombe watu wa kupe, kupe za kawaida, kupe za kawaida. Ukimwona wale ng'ombe anataka kupe stock. Uko tayari?
Ndio, niko tayari.
Hebu niangalie, angalia mkono, angalia mkono, angalia mkono, angalia. Operation, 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 operation kwa jina la Yesu. Come out of me. Operation, jina la Yesu na mamlaka. Operation, operation. Nachukua uchawi huu. Nachukua uchawi huu. Nachukua uchawi. Nachukua uchawi kwa jina la Yesu. This is poison. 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 Sumu, sumu, sumu. Sumu. Niangalie tena, nisaidie kitu kingine. Niangalie mimi. Acha kula vitu ovyo ovyo. Umeelewa?
Ndio.
Wewe unafanya kazi gani?
Sasa nafanya biashara.
Biashara.
Ndio.
Acha kula vitu ovyo ovyo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio, nimekuelewa.
Kuna kitu ulikula. Umshukuru Mungu, ni sumu ya kuua taratibu. Ulikunywa sumu ya kuua taratibu. Iya. Hiyo. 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 Walimpa sumu ya kuua taratibu. Na neutralize kwa damu ya Yesu. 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 Bwana, nikwambia utumbo ni shida, tumbo lako imeshakuwa shida, lakini sasa hivi utatoka unatembea. Yesu, wewe ulikuwa unasali wapi?
Nasali Roma
Mimi naongelea Yesu wa hapa. Walipomuua, walipompiga mawe na nini? Mbele mama yangu walimweka msalabani. Walipokuja kwenda wakasema nenda mkamuue, walikuta ameshakufa. Kwa hiyo hakuna kiungo chake chochote kile kilichoumizwa. Kwa sababu walitaka waende kwa vivunje viungo Kwa hiyo viungo vyake huwa tunavyo kwenye store. So alikuwa na jina lake. Maana nini? Hakumwambia Petro katika Mathayo 16 neno lake. Kwanza mstari 16. Unasikia mama yangu? Alimwambia wewe ni mwamba na juu ya mwamba huu nimelijenga kanisa langu ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Angalia mstari wa 18 19 anasema na lolote tazama nimekupa ufunguo wa ufalme mbinguni. Na lolote utakalofunga hapa litafungwa na kwa Baba. Na lolote utakalofungua hapa litafunguliwa kwa Baba. Unaona hiyo injili. Sasa hebu nikuulize, ufunguo nadhani ni nani?
Mungu ni Yesu Kristo.
Jina lake. Bila kwenda store kutafuta viungo vile ambavyo vya kuvunja. Umeelewa mama yangu?
Ndiyo.
Vile viungo ambavyo vya kuvunja ndio tunachukua. Tunachukua na wewe. Chukua baba baba. Chukua, chukua. Chukua viungo huo. Chukua. Chukua hiyo viungo, chukua. Chukua hiyo viungo kwa jasho lako. Bye bye. Bye.
Hiyo tumekukumbusha mbali kabisa. Tumbo hilo liliisha kabisa na sasa hivi uko vizuri, tunakuona hapa mbele. Ni Mungu anajizilisha na kutenda kupitia kwa mtume wake Daktari Wilbard Mpapi. Neno moja sasa kwa kanisa na wale wote wanaokutazama mchana wa leo.
Neno moja, labda kabla ya neno moja, naweza nikakumbuka pia mume wangu hajawahi kufika mahali hapa, lakini naye mwaka juzi alipata changamoto ya moyo. Sasa kazungumzia kidogo kwa sababu uponyaji wake pia ni mtume wa Mungu alimwombea kupitia njia ya simu akiwa JKCI Muhimbili na akapokea uponyaji. Ndani ya wiki moja aliweza kutembea na mpaka leo ni mzima.
Hakika Mungu anastahili sifa za mioyo yetu. Na ilikuwaje basi hapo wakati anaendelea kumwombea? Alimwombea akiwa huko huko au alimwombea kwa kupitia njia gani?
Alimwombea kwa njia ya simu. Kwa sababu yeye alikuwa hospitalini Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi baada ya kuwa nimeondoka Mwanza nimefika hospitalini pale, ndio akaniambia hata kama hawezi kuzungumza, naomba uweke simu yake, uweke simu sikioni kwake. Kwa hiyo niliweka simu kwenye sikio la mume wangu ambaye ndio alikuwa mgonjwa, na akaombewa kwa njia ya simu. Na baada ya pale alipokea uponyaji, na baada ya siku 3 akaanza kuweza kutembea mwenyewe. Kwa sababu alianza akapata heart attack, na baada ya kufanyiwa ile operation ya kuzibua mirija ya moyo, baada ya siku ya pili akaamka tayari ameparalyze upande wa kushoto. Lakini baada ya kufanyiwa uponyaji na mtume wa Mungu, mi baada ya kufika pale alipokea uponyaji, na mpaka hata watu walikuwa wanashangaa kwamba imewezekanaje akaweza kutembea ndani ya wiki moja, yani siku 5 ya 6 akaanza kutembea. Na wakati huo alikuwa hajiwezi kabisa, anabebwa, mnaweka kwenye ambulance, unapeleka bafuni, unaogesha, unamhudumia kila kitu. Lakini Mungu wa mahali hapa aliweza kumgusa kwa njia ya simu na akapokea uponyaji.
Amina. Wana wa Mungu, nguvu ya Mungu haizuiliwi na umbali, na wala sio kwamba mpaka mtume wa Mungu afike mahali ulipo. Kikubwa ni wewe umesimamaje, wewe unaamini nini na unamtumikiaje Mungu. Ukimtumikia Mungu wa kanisa la Mtume Paulo, ukimtumikia Mungu wa Daktari Wilbard Mpapi, mtume wa Mungu aliye hai, baba yetu wa kiroho, una uhakika na yale yote ambayo utamuomba na atakujibu. Iwe ni kwa njia ya simu, iwe ni kwa njia ya maji ya baraka, iwe ni kwa njia ya kadi ya kanisa hili, iwe ni kwa njia ya nguo ambayo mtume wa Mungu atakugawia. Basi uponyaji uko mahali popote. Kikubwa ni kusimama na kuamini na kumtumikia Mungu aliye hai. Emmanuel.
Pia mchana wa leo kwenye saa 5 kuna kijana wangu, kama mnakumbuka, mwaka jana tarehe 30 ya mwezi wa 12 alivamiwa nyumbani na mlinzi wangu nyumbani. Sikuwahi kugusia hiki kitu, lakini baadhi ya waumini walipata taarifa hizo. Siku hiyo mimi nilikuwa kanisani hapa, nimekuja kwa ajili ya ibada, lakini usiku nilisikia sauti inaniambia kwamba nitoe sadaka kwa ajili ya watoto na hasa yeye kijana wangu wa pili. Kwa hiyo niliandaa sadaka kwa ajili ya mtoto yule, nikawa nimekuja kanisani asubuhi. Wakati huo yeye asubuhi ameondoka kwenda kanisani Pasiasi Kwa alikwenda misa ya kwanza saa 12. Lakini baada ya kuwa amekwenda kule, maana yake ni baada ya lisali moja ile misa inakuwa imeisha.
Ndio.
Akarudi nyumbani. Mimi wakati huo nimeondoka kuja kanisani hapa. Nikiwa ibadani nikashtukia, tulikuwa nadhani tunahudumu hapa. Tukiwa tunahudumu hapa wanakwaya, kumbe kuna mtu alinitumia message jirani yangu, ananiambia ya kwamba pokea simu. Sasa kwa sababu nikiwa ibadani sina utaratibu wa kupokea simu, sasa namwambia mtu anitumie message. Nikamwambia nitumie message, niko ibadani. Baada ya kumwambia vile, hakuendelea kunitumia message. Alichokifanya akampigia baba yake mtoto, yani mume wangu mimi, akampigia simu. Baba yake alikuwa Geita.
Ndio.
Baada ya kumpigia simu, yeye akapiga simu sasa kwangu. Nilivyoiona nikashtuka, nikamwambia inawezekana kuna tatizo ama kuna changamoto ambayo inahitaji ni respond. Kwa hiyo nikachukua ile simu nikatoka nje kanisani. Nikiwa napokea ile simu, alichoniambia tu, mtoto wako fulani amechomwa chomwa visu. Katika hali ya kawaida nilipata mshtuko, yani sikuelewa kwamba je, mtoto wangu kwanza yuko hai au la. Lakini nikakumbuka Mungu ameniambia usiku nitoe sadaka kwa ajili ya huyu mtoto. Hata sadaka sijaitoa, niko nayo kanisani. Ni nini kimetokea? Pengine Mungu alijua kuna tatizo linakuja, ndio maana akaniambia nitoe sadaka kwa ajili ya mtoto.
Ndio.
Basi baada ya hapo nikawa sasa siwezi tena kuzungumza na simu. Baadaye watu walinichukua hapa, nikaenda mpaka baada ya kufuatilia, waliwasiliana na baba wa mtoto kujua mtoto alipo, na tulimkuta tayari ameshapelekwa kituo cha afya Pasiansi, kwa sababu mimi nilijua tu tayari mtoto wangu amepoteza maisha. Kwa sababu katika hali ya kawaida unapopigiwa simu unaambiwa mtoto wako amechomwa chomwa visu na wewe umeacha amekwenda kanisani. Nilijiuliza amechomwa njiani, amechomwa wapi? Lakini kumbe ni mlinzi ambaye analinda nyumbani kwangu, na siku hiyo alikuwepo nyumbani usiku amelinda. Ina maana asubuhi ameondoka. Tulivyoondoka kuja kanisani, huku nyuma akarudi nyumbani. Akaja akavunja mlango wa juu, akapanda akaingia ndani. Na baada ya kuingia ndani mtoto akashtuka baada ya ule mlango kuvunjwa kwamba kuna nini, mbona nasikia kitu kimepasuka. Baada ya kwenda kutazama anakuta ni mlinzi. Kuna tatizo gani, kwa nini umevunja mlango? Anamwambia, oh, mimi nafukuzwa na watu ndio maana nimekuja kujisaidia niingie ndani. Kaambia, kwa nini hujabisha hodi? Asema nimebisha hodi sijaona mtu. Matokeo yake alichokifanya yeye, kwa sababu ni mtu anayemfahamu, akamwambia basi pita ndani huku twende tukaone kama kweli kuna watu wanakukimbiza. Akaingia naye ndani, akafungua ile mlango kwa sababu kwa ni mlango wa juu. Kumbe kule nje alikuwa ameweka ngazi ndo akapanda. Kwa hiyo akatoka naye koridoni akapita mpaka kuja sebleni. Wakati hata kutoka nje akamwambia, tusitoke nje tukiwa hatuna kitu cha kujihami. Tafuta hata silaha tujihami. Mtoto akamhoji, silaha gani? Akamwambia lete hata kisu. Kwa akaenda mtoto jikoni akachukua kisu akampatia. Ile wanatoka tu nje, amefika mlangoni akageuka na kuanza kumshambulia mtoto. Kwa kweli ni Mungu, kwa sababu mtoto ndani ya nyumba alikuwa peke yake. Mimi niko kanisani. Chochote kile angeweza kukifanya, na nadhani alikusudia kumuua, kwa sababu pale ndani nilikuta meza, vitu vimevunjwa, yani nyumba nzima imetapakaa damu mpaka nje getini kule. Kwa wale ambao tulibahatika kufika nyumbani, nadhani yupo dada anaitwa nani yule, nimemsahau, Jennifer. Tulifika naye nyumbani, na nadhani hizo picha kama hajafuta atakuwepo nazo.
Ndio.
Tulikuta damu zimetapakaa kuanzia getini, kwa maana ya kwamba ile ilikuwa inaashiria kitu kibaya sana.
Ndio.
Lakini Mungu aliyeko mahali hapa aliweza kumtetea mwanangu na akabaki kuwa hai. Kwa alikatwa vidole vitatu vya mkono wa kushoto, vitatu vya mkono wa kulia, viwili mkono wa kulia, lakini kwenye goti na kwenye mguu kwa chini, sehemu ya mguu kwa juu. Sasa mtoto aliendelea na matibabu na akawa anaendelea na dawa zake. Lakini ninachotaka kusema, sehemu ya mguu kwa juu kidonda kile hakikupona mpaka leo.
Ndio.
Toka mwezi wa 12 ni miezi 4. Na nimekuwa nikijiuliza kwa nini kidonda hakiponi. Dawa zote mtoto ametumia. Kuna changamoto gani? Hana tatizo la sukari. Lakini leo hii nikapata wazo, nikasema hapana, mwanangu hiki kidonda mbona sikielewi? Hebu njoo nikione kwa karibu. Nikachukua ule mguu, nikachukua maji ya baraka. Kwanza nikachemsha maji, nikatia chumvi kidogo. Lakini nikasikia sauti inaniambia chukua maji ya baraka pia. Nikachukua ile maji ya baraka, nikamwaga, nikachanganya kwenye maji ambayo Chemsha kwa ajili ya mtoto. Nikachukua ule mguu nikaanza kusafisha. Wakati namwaga maji ya baraka nikaona kitu cheusi ambacho ni uzi. Kwa wanaofanya kazi hospitali wanajua kwamba unapokuwa umechanika, kwa sababu alimshona, yani ni ule uzi kabisa mweusi umeshonwa pale. Basi nikasema sasa huu uzi mpaka leo haujayeyuka ama kutolewa. Nikachukua ni nail cutter kwa sababu sikuwa na wembe, nikasema nijaribu kuukata ni utoe, kwa sababu mimi by profession nilikuwa muuguzi, kwa hiyo ninajua hata namna ya kutoa uzi. Nikachukua nail cutter nikafungua, nikaanza kutoa. Nilivyoanza kutoa hivi, ile ninachosema ni uzi, kuvuta hivi, nikavuta kipande cha chupa, ndicho nilichokiona. Sasa nikajiuliza hii chupa imetoka wapi? Na siku zote mtoto mpaka anavaa muda mwingine kiatu, yeye anapenda kucheza mpira, lakini imagine ile chupa iko ndani ya mwili wa mtoto. Nikaitoa, na baada ya kuitoa nikaendelea tena kumwaga yale maji ya baraka. Nikasema hebu ngoja niangalie. Katika kuendelea kupekua hivi nikatoa tena kipande kingine cha pili cha chupa. Kwa hiyo nilimshangaa Mungu kwa sababu angeweza hata kuoza mguu bila kujua, na mwisho wake mtoto angeweza kukatwa mguu. Na kitendo cha kukatwa mguu, kwa sababu mtoto anapenda kucheza mpira wa miguu, maana yake tayari ilikuwa ni kuondoa ndoto zake zisitimie.
Huyu kijana ana umri gani?
Ana miaka 20.
Ndio.
Ndio. Na hivyo vipande vya chupa nimekuja navyo kabisa hapa. Nimevitoa. Mtu ambaye anaweza kanini, ni vipande viko hapa.
Vipande vya chupa vilivyotoka kwenye jeraha la kijana mtoto wake Mama Tizeba aliyepata shambulio mwezi Disemba, lakini kidonda chake cha kwenye mguu hakijapona mpaka leo. Vipande vya chupa ni hivyo ambavyo vimetolewa kwenye kidonda cha mguu wake. Unaweza ukashuhudia vipande vya chupa hivyo vilivyotoka kwenye jeraha la kijana wetu mtoto wa Mama Tizeba, mwenyekiti wa kwaya, ambaye alipata shambulio la kuvamiwa na mlinzi wa nyumba yao mwezi Disemba mwaka 2024. Jeraha lile limekuwa ni gumu kupona, hatimaye leo kwa msaada wa damu ya Yesu amekutana na vipande vya chupa kwenye jeraha hilo. Unaweza ukaangalia kwenye skrini yako, jeraha la mguu wa kijana huyo ndio hilo ambalo tumefanikiwa kutoa vipande hivyo vya chupa. Ni moja kati ya majeraha ambayo alijeruhiwa mwezi Disemba na mlinzi wa familia yao. Kidonda hicho kimekuwa na usumbufu mkubwa wa kupona, lakini leo kwa neema ya Mungu vipande vya chupa vimetolewa.
Nachoweza tu kusema kwamba kama mtumishi wa Mungu anavyotufundisha kila siku, sadaka ni kitu ambacho ni muhimu sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka inaweza ikatenda jambo ambalo hukulitarajia. Kwa hiyo kupitia sadaka niliyokuwa nimeandaa kwa ajili ya watoto wangu ama kwa ajili ya mwanangu, ndio leo pelekea kumnusuru mwanangu kuwa hai mpaka leo. Pengine leo hii nisingekuwa naye. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunitetea mimi na wa familia yangu kwa ujumla. Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Mtume wa Mungu aliye hai, Dr. Wilbard Mapapi, kiongozi mkuu wa kiroho wa kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kisekei, anawakaribisha nyote katika saa ya ishara, maajabu, miujiza na uponyaji kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Chawi, uonevu wa mwovu ibilisi, Bwana Yesu atawafungua na kuwaponya kabisa.
Habari njema ni za kutia moyo, habari njema ni za matumaini, uzima, baraka tunapata.
Ni hapa Rabi TV kwa siku za Jumatatu na Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia majira saa 8:30 mchana, na kwa siku za Jumatano na Ijumaa kutana na mtume wa Mungu aliye hai live kuanzia saa 11 jioni, na kwa Jumapili ni kuanzia saa 12 jioni. Mjulishe na mwingine ili sote tukarejeshe vilivyoharibiwa na mwovu Ibilisi. Ni hapa hapa Rabi TV.
Kitu kinaitwa Rabasako disc herniation, yani sehemu ya mgongo ni kama imetokezea nje. Kwa hiyo yeye aendelee na mazoezi kwa muda na dawa, kwa baadaye ni kufanya operation.
Kwa mawasiliano zaidi tafadhali piga simu nambari 0786 54 72 33. Nyote mnakaribishwa.